Mimi kama waziri sitakuwa tayari kuwa na askari ambaye mwananchi anang'ang'ana kutekeleza ilani hii kupambana na umaskini, alafu wao wanaendekeza tabia ya rushwa na kumfanya mwananchi huyu aendelee kuwa na umaskini. Nitaendelea kupambana na huyu askari ambaye mwananchi anapambana kutatua tatizo la ajira kwa mujibu wa ilani hii, alafu yeye saa 4 tuna gari hizi mnaziita Defender, anafika mahara, kuna akina mama lishe, kuna vijana wanakaanga chipsi na kuwakusanya na mabakuli yao na chipsi zao na kuwafunga mashati bila sababu za msingi, kuwatupa kwenye Defender. Baada ya hatua chache, kila mwenye ngapi ngapi haya, alafu unakuwa ni mradi wa kudumu. Mimi kama waziri haitawezekana, haitawezekana. Nipeni taarifa ni askari gani na yuko wapi. Na mimi nataka niwaambie, na nilishaelekeza dhamana ya makosa ambayo yanadhaminika, sababu sheria zetu zipo zimeainisha makosa yasiyo na dhamana, zimeainisha makosa yenye dhamana. Makosa yadhaminike. Na nyewe viongozi wa polisi mnaonisikia, na mimi huwa sitabiriki. Siku nikiibukia kwenye kituo kimojawapo cha polisi nikakuta maabusu yangu mmejaza, wewe hapo, oh, sijui nilimtukana mtu niko humu, wewe hapo, oh, sijui waliniambia, sijui nilikuwa nauza baa, sijui zaidi ya muda, wewe hapo, oh, sijui waliniambia, sijui nilikuwa sijui napita pale wanasema hapa hairuhusiwi, wewe pale, jumla ukiwahesabu wako 60 wako mle. Nawaambia wote hao nitawatoa mle ndani, na nyinyi wote mlioko pale polisi ndio nitawafungia humo badala yake. Nimesema maabusu hizi vijana wangu polisi, na mnafanya kazi kubwa, zijae majambazi, zijae mabakaji, zijae mahujumu uchumi, mafisadi. Nikiyakuta mle hata mimi nitasema mbona mmeweka kufuli moja tu, haiwezi kutoka haya, ongeza na kingine. Mahabusu hizi hatujajengea watu hawa maskini hawa, haiwezekani. Na nishaelekeza, sisi tunafanya kazi kwa mwaka siku 365 na mwaka mrefu na robo yake, na tunafanya kama nilivyoeleza hapa, usiku mchana, liwe jua mvua, iwe Jumamosi. Hizo siku tunazofanya kazi sisi hizo tunafanya kazi zikiwemo za ukamata, zikiwemo za kufungia mahabusu, lakini zikiwemo pia na za kudhamini wale ambao wana sifa ya kudhaminika. Haiwezekani hizo siku yani zichague wewe kukamata halali, ila dhamana ni sikukuu au ni siku ya Jumapili. Tuwezi kuwa na jeshi la namna hiyo. Kwa hiyo wananchi, tusaidiane kupambana na rushwa kwa hao wachache ambao wanatuchafua ili tupambane nao. Lakini pia nilishaelekeza wiki jana hapa, nimeona mikeka yake mingi hapa, nimehesabu zaidi ya 26, anapigwa faini kwenye gari. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba tunayo sheria ya usalama barabarani na kwamba tutaendelea kudhibiti makosa ya usalama barabarani. Tutaendelea kukamata makosa, tutaendelea kupiga faini, tutaendelea kushtaki ili kudhibiti ajali na kuhakikisha hakuna vifo, hakuna majeruhi au uharibifu wa mali, na kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri lazima viwe vyenye ubora. Na naposema vyombo vya usafiri ni pamoja na bajaji, bodaboda, lakini Nyakati za nyuma askari wetu walikuwa wakisimamisha gari, wanamwambia we mwenye gari, we haifanyi kazi, huna side mirror. Hilo kosa la pili, kioo kimechanika. La tatu, tairi zimechakaa. La nne, washa taa haiwaki. La tano, bodi limechakaa rangi hakuna. La sita, mimi hapo maji ya kusafisha kioo hayatoki. La saba, piga honi haipigi. La nane, makosa wanaorodhesha 10 na kitu. Hapo anamwambia zidisha hapo makosa hayo 18 mara 30, wakati mimi naendelea kusimamisha magari mengine. Anamwacha hapo eti huyu apige hesabu, anasimamisha mengine, anazunguka zunguka, baadaye anarudi, umepata ngapi? Umepata ngapi? Ambia bwana hapo, basi hebu gawa kwa nusu, mengine nitakusamehe, alafu lipa haya, alafu ile nyingine ile kama kale ka utaratibu ketu fanya hapo, alafu wewe. Ndio hapana. Nikaelekeza leo hapa naona kumbe bado inaendelea kwamba gari hilo mnaloliona hilo gari hilo kwa mujibu wa kifungu namba 39 gari cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168, makosa yote hayo niliyoyataja yakafika 10 na kitu, hayo yote hayo ni kosa moja tu la ubovu wa gari na ni 30,000. Sasa nimegundua kutokana na maelezo ya huyu mwananchi na RTO tulikuwa naye hapa, kuna changamoto tunapotembea tunazipata. Inaonekana hao askari hawa baada ya kuona huyu waziri mnonko huyu ndo anasema hivyo, hatujui. Kumbe wakikusimamisha hapa, kumbe kuna kitu kinaitwa kugawana makosa. Huyu atakuandikia labda tairi vipara anakuacha amekuandikia pale Nyamhongolo. Ukifika hapa Igoma mkono. Kumbe hao wana mtandao wanawasiliana. Huyu anasema kioo kimepasuka bwana, hili kosa hili. Ukifika hapa Meko wapi hapo wana mtandao, mwingine anakuja anasema bwana, mbona side mirror hii kosa hili. Kwa hiyo kuja kumaliza siku mbili wanakurudisha pale pale tunapokataza. Na ndiyo maana nitumie fursa hii, na ninaamini ma-RTO wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaonisikia na wale ambao hapa wanisikilizi sasa hivi, nitaelekeza kwa maandishi kwamba ukishasimamisha gari wewe askari na umeamua gari hili kulikagua kwenye ubovu, basi likague, uliorodheshe makosa yake yote hayo. Kama umeona kwamba huyu humuonyi ama humpi elimu, umeamua kumpiga faini, unampiga faini yake 30,000, alafu aende akatengeneze sasa hayo makosa yake, hizo kasoro za gari. Na hata akikutana na mwingine hapa Igoma, akimpiga mkono anamwambia wenzako wamesha niwahi na makosa wameniandikia hapa, ndo naenda huko kutafuta namna kutengeneza haya magari. Hawatayatembeza haya.
Kwanza kazi yangu ni dereva wa fuso la mchanga ambalo linaingia uchochoroni barabara zetu. Yeah. Sasa kero yangu kubwa ni baadhi ya watendaji wa kazi upande wa usalama barabarani. Watendaji wa upande wa usalama barabarani kumefikia sehemu sasa tunakuwa tunakosa amani nao. Magari yetu njia haziko rafiki, yanakoenda kuchukua mawe ni njia mbovu. Unaweza ukashuka unakutana na jiwe inagusa ile bamba, unakutana naye barabarani Anakuandikia faini. Mimi sasa hivi na kitabu cha faini nimelipa kama si chini ya milioni 1 kwa mwaka, na mapato yapo. Hizi nitakuonyesha Mheshimiwa Waziri. Na kila siku nakuta, baada ya wiki moja nimekutana na askari mmoja akaniandikia makosa, wako wawili nilikutana nao, wakaniandikia makosa, wamegawana, akasema tugawane makosa kwenye hii gari. Wananiandikia makosa, naandikiwa, wanasema lakini hali yangu ni mbaya. Hata ungeniandikia moja ningeweza kujikokota nikalipa.
Makosa gani uliandikiwa?
Waliniandikia makosa, uzuri ubaya zinafutika sana hizi, lakini nazoozesha kwenye kitabu changu kwamba gari yako mbovu, lakini wanaweza kagawana, akasema side mirror yako imefanyaje, haiwaki, au tairi yako imeisha. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo, hata nikuletea gari yangu hapa iko Nyakato sokoni tu, uangalie hata wewe uhalisia wa kuandikiwa hayo makosa. Kwa kweli roho yangu inaniuma, kwa sababu maisha yangu mimi nimeajiriwa. Hii 700,000 au milioni ni hela ya kula kwa mwaka, wanachukua wao.